Leo naomba tumzungumzie kidogo mwanetu mmoja kutoka WCB anaitwa Lava Lava. Lava Lava sisi imebaki ni mtu wa showbiz. Anafuta picha zote, baadaye anazirudisha. Anaingia kwenye mahusiano na mzungu, baadaye hivi. Yaani imekuwa Wasafi kama wamemtenga Lava Lava yani. Yaani Lava Lava kama katengwa Wasafi. Naweza nikakuuliza swali moja, Lava Lava si yuko Tanzania, Dar es Salaam? Lini umemuona kwenye picha ya pamoja au kakaa na Diamond kama ilivyokuwa zamani? Kama Diamond anavyokaa na Mbosso, anakaa na Zuchu. Lini umemuona Lava Lava yuko na Diamond? Na walikuwa wanafanya nini? Kama uliona walikuwa wanafanya nini? Au kuna namna mazingira Lava Lava ameachwa Wasafi lakini haitaki kutangazwa? Yaani ni kama Diamond amemsusa Lava Lava. Serious. Wasanii kama Mbosso, Zuchu na yeye Diamond wanatoa ngoma kila kukicha, ila Lava Lava kimya. Ngoja niangalie hapa Lava Lava mara ya mwisho kutoa nyimbo ni lini. Lava Lava nyimbo ya mwisho ambayo imepostiwa kwenye akaunti yake ilikuwa ni ya Big Y, Usijichukulie Star. Ngoma ya mwisho ya Lava Lava ni Dash Dash, miezi 10 iliyopita. Ndio ngoma ambayo ilipostiwa na Lava Lava ya mwisho kwenye akaunti yake. Ngoma ya mwisho miezi 10. Ngoma ya mwisho miezi 10, niambie wewe nakupa picha gani? Amefuta kila kitu kwenye akaunti yake na bado ameandika Sandy under WCB Record Label. Sasa hiki ni kitu ambacho kinawashtua wengi, ukimya wa msanii kama Lava Lava kuwa kimya, alafu yuko kwenye lebo ambayo wasanii wao wanatoa ngoma kila muda, lakini Lava Lava yupo kimya sana. Je, inawezekana kuna mazingira Lava Lava ameachwa Wasafi na Diamond? Kwa nini Diamond hamsupport sana Lava Lava kama zamani? Kwa nini Lava Lava hatoi ngoma kama zamani? Kwa nini Lava Lava ngoma ya mwisho kuitoa ni miezi 10 iliyopita? Kuna nini kinaendelea kati ya Lava Lava na WCB? Nini kipo kati yao? Kuna nini ambacho kinaendelea kati ya WCB na Lava Lava? Kuna nini ambacho kinaendelea kati ya Diamond na Lava Lava? Je, Lava Lava ana maisha yake mengine nje ya WCB? Je, Lava Lava hafati utaratibu wa WCB? Lava Lava anaishi maisha ya namna gani pale WCB? Mara ya mwisho kumuona Lava Lava yuko na Diamond ni lini? Mara ya mwisho kumuona Lava Lava hata kapiga picha na Diamond ni lini? Lini umemuona kakaa hata na mtu wote, msanii wote wa WCB, aidha Zuchu au Mbosso? Lini? Je, Lava Lava yupo under WCB lakini anaendelea na mambo yake au ni vipi? Mbona kuna vitu vimebadilika haraka sana juu ya Lava Lava? Baada ya miezi 10 tumemwona akatoa ngoma akashirikishwa na Jaguar kutoka nchini Kenya. Kwa nini Lava Lava amekuwa na maisha ya hivi? Je, Lava Lava amepotea kwenye mziki? Je, Lava Lava haifaidishi WCB? Kwa nini hatoi muziki na muziki ni biashara? Kuna nini kinaendelea? Kama ni taarifa ya album, WCB huaga wana utaratibu, wanatoa taarifa mapema kwamba album ya mtu fulani itatoka mwezi fulani. Lini umemwona Lava Lava kafanywa interview hata mahojiano WCB au Wasafi Media? Project gani umeiona ya Lava Lava ya hivi karibuni inafanyika under WCB na WCB wameshiriki? Mbosso, Zuchu wamefanya show Mbagala juzi na Diamond, wasanii wote wa WCB Mbagala ile ya Mwenge wa Uhuru. Ulimuona Lava Lava? Kwa nini Lava Lava hayupo karibu na WCB? Nini kinaendelea kati ya Lava Lava na WCB? Nini kinaendelea kati ya Lava Lava na Diamond? Lava Lava amekuwa ni mtu wa showbiz na mzungu wake. Yaani yeye ukimuona atakuwa na mzungu. Lava Lava mzungu, Lava Lava anafuta post. Nini kinaendelea? Kwa hiyo kuna mazingira fulani Lava Lava kama amesuswa hivi WCB. Huenda sio msanii ambaye anategemewa sana na Diamond kumuingizia pesa kama wasanii wengine, Zuchu labda na Mbosso. Kwa hiyo huenda Diamond hata hahangaiki na Lava Lava. Huenda Diamond ameshakata tamaa na Lava Lava kwamba wewe bwana utajua wewe kama utatoa ngoma ni wewe, kama hautatoa ngoma ni wewe. Labda kama hayupo WCB wangesema kwamba hayupo WCB, anaendelea na kazi zake. Kwa hiyo kwa haraka haraka naweza nikasema kwamba Lava Lava kuna namna WCB wamemtenga hivi. Kuna namna hiyo yani. Sijawahi kumuona Lava Lava ndani ya miezi kadhaa yuko na Zuchu labda Mbosso na bosi wake Diamond. Sijawahi kumuona. Sijawahi kumuona. Yaani wewe utamuona leo yuko Nairobi, leo yuko Zanzibar, leo sijui kaenda Nakuru, sijui kaenda wapi Kenya, anafanya show na vitu kama hivyo. Kimya yani. Sasa hiki ni kitu ambacho nimeona kizungumze leo na wadau, tukileta hapa tukijadili, lakini na nyie pia muendelee kuuliza kitu pia ndio kinaendelea kati ya Lava Lava na WCB. Na sisi Bongo5 wa Recap na Mando tutaendelea kufanya utaratibu kujua what's going on kati ya Lava Lava na WCB, kati ya Lava Lava na Diamond. Hii ni Recap na Mando, mimi ni Elmando, nyuma ya kamera ni Samiri. Tuko hapa kwa ajili ya kuletea story nyingi. Endelea kuwa nasi kwa ajili ya Jumatano. Asante.